Nimeogopa. Ati mganga Olonde amefanya nini? We, ogopeni watu. Wacheni kuingililia maisha ya watu. Mkiona mtu anafanya vitu zake, wacha endelee kufanya vitu zake. So guys, kuna hii story ina trend sana pale kwa mtandao. And hii story ni kuhusu Pastor Ezekiel na huyu mganga Olonde, ni Olonde ama ni Olonde, whatever. So kulienda hivi, huyu mganga Olonde amekuwa akipiga sana Pastor Ezekiel pale kwa mtandao, amekuwa akimutoanisha, amekuwa akimuexpose vile anatumia sijui nguvu za nini nini na nini na nini na nini, but imefika wakati sasa, na guys, mnakumbuka like hapo nyuma there was kuna ile time Pastor Ezekiel alikuwa amesema mambo sijui na yeye Mungu amemwonyesha sijui ataenda mwezi wa pili. Kwani walipigana, huu mganga alipigana Pastor Ezekiel nguvu ikamshinda? Cause hata huu mganga akikufa, Ezekiel hakuwa Kenya. Ezekiel alikuwa ameenda sijui Zambia wapi kuombea watu na huko. Ujo, hii story ni kubwa. Ogopeni watu wangu, ogopeni. Ogopeni kuongelelea. Ukiona mtu akifanya miujiza yake, akifanya miracles zake, akifanya nini, tafadhali stay away. Shut your mouth, funga mdomo. Hey. Unajua pia Biblia inatuambia that hupaswi kunyooshea mtu mkono, hupaswi kunyooshea ni mtumishi wa Mungu ama ni nini mwenye ako anointed ama ni nini mkono. Cause si vizuri, si vizuri. But what did muganga do? Eh? So hata kila mtu ako like, maybe hii kifo Pastor Ezekiel alikuwa na predict ndio ilikuwa ili nini ikakuja ikaangukia ule huyo jamaa, ama kunaenda aje, ama walipigana nguvu zika huyu mwingine akashinda mwingine nguvu. Eh, we hey. By the way, hizo stories zimeacha watu wako shocked. Huo Olonde akienda places alikuwa anaenda anachamba Ezekiel, anamtoanisha, like Ezekiel hakuwa anapata ile nini inaitwa kwa nini, hakuwa na peace like huyu jamaa akiwa, Alikuwa ushaiona ule mtu akiwa tu kwa hii maisha, akiwa hii dunia tu, huwezi kuwa na peace. Yani tu akiwa tu around wewe huwezi kuwa na yani huwezi jiendeleza kwa anything. Utakuwa unafanya kitu anakuja tena anasema hivi, anasema hivi. Sasa yupo watu wamejifunza like kutokana na hii story. Watu wamejifunza. Watu wamejifunza. Tuache kidomo. Tuache kimbelembele. Hata kama unajua mtu anafanya maovu, hata kama unajua mtu ni fake, wachana na ule mtu, acha akae. Mimi sijasema Pastor Ezekiel ni fake, but wacha ni kulingana na vile ule jamaa alikuwa anapenda sana kumtoanisha nini nini, na pia kuna wale watu ambao wanamwaminia, ni the same. Na mliona hao watu walikuwa wa huyu jamaa alikuwa anaitwa nani huyu? This guy alikuwa anajiita nani? Huyu Mackenzie. Walikuwa wanamwamini. Walikuwa wanamwamini 100%. Mpaka wanaambiwa wasikule ndio waweze kumuona Mungu. Na pale wanaona tu watu wanakufa, lakini bado wanasema tunafuata vile pastor amesema. So kuna watu wana trust huyo Ezekiel. Hata huyu jamaa akimpiga nini, kuna wale watu huenda kwa church yake, watu huenda kwa church yake. Kuna watu wanamtrust. Na by the way guys, kitu ya kwanza, wacha leo hii video ikuwe tu ni mambo na neno la Mungu ama nini nini. Biblia inasema kitu ya kwanza, before uende ukaombewe na mtu, wewe mwenyewe umejiombea. Wewe mwenyewe umejiombea before utoke hapa useme, "Wacha nikaombewe na pastor, wacha nikaombe." Hata kama ule mtu sio pastor, anaweza akakuombea, lakini before aende akuombea, wewe mwenyewe umejiombea. Ndio uweze kuombewa na mtu, inapaswa hata wewe mwenyewe ujiombee kwanza. Yaani unapata tu mtu Ameweka like trust kwa binadamu, trust yake yote kwa binadamu. Yaani anakaa hivi anaona nikienda kwa pastor ataniombea nitapona. Wewe mwenyewe unaweza jiombea na upone. Hii kitu ni imani. Kuwa na imani. Omba ukimaanisha. Omba kitu direct. Usianze kupitia njia mingi. Kwa unataka gari, ambia Mungu nataka gari. Atakupatia ile gari. Lakini ukikosa kukuwa open kwa God, hata yeye mwenyewe atachanganyikiwa. So tuache kuamini watu sana na si wenyewe, you know. We, hiyo story imeshtua watu wengi sana na imefanya watu wengi hata wakaogopa. We, hey. Unajua sahii watu wanasema like ile kifo Pastor Ezekiel alikuwa anajipredictia ndio sasa ameirudisha kwa ule jamaa. Ama maybe hii sacrifice alikuwa anaambiwa atoe, ile sadaka alikuwa anaambiwa atoe, ilikuwa sadaka ya kipesa ama ilikuwa sadaka ya nini? Si alisema hivyo? Na akasema inatakikana atoe, like amtolee Mungu, njoo hiyo kifo iweze kurivasiwa. We, ogopa watu, ogopa binadamu, chungeni mdomo. Hizi mdomo zinatuuza. Mganga hata angepigana naye bila kukuja kwa mtandao, hakuna mtu anafurahianga akianikwa. By the way, hata mtu akikuja kuanika kitu ya ukweli ama kitu ya uongo, utakasirika na utatafuta namna ya kumzima. Sisemi Ezekiel alizima mganga, but let's be very careful. Na pia before tujitoa hapa tukaombewe na mtu, pastor, priest, jui nani, bishop, kitu ya kwanza sisi wenyewe tujiombee, tujifunze kujiombea. Imagine wewe mwenyewe unaweza jiombea ukiwa na imani, na kama ni ugonjwa uko nao ipone, kama ni biashara unataka upate. Yeah. Na Mungu huwezi muitisha gari akakupea baiskeli. Huwezi ukamuomba akupatie kazi, akakupatia kitu ingine. Huwezi muomba mkate akakupea mawe. So si wenyewe ndo tunataka tu kuwekanga imani kwa, like unaamini mtu zaidi. Ati bila fulani kuniombea, hey, siwezi pona. Oh, from today anza kujiombea. Kama hujawahi, amini na uombe. Na guys, mtaona results. Na mtakuja kunithank later. Hapa kuna mtu hawezi jiombea, kwanza lazima akimbie huko ndo akapewa zile maombi atajiombea. First pray for yourself before uende huko mtu akuombea kuwekelea mikono sijui nini. So guys, that is it. Let me know what you think about your story ya Ezekiel na Mganga Olonde. And may his soul rest in peace. Mpango ya God, maybe you never know. And tupatane kwa the next video. Bye.